Wapi tena mjomba huko?
Eh?
Umetoka wapi huko?
Nimetoka kwa rubani huku, kumwambia kidogo apunguze mwendo. Kwenye ndege tupo. Unajua hii ya Tanzania ni ndege ya Yanga. Kwa hiyo tuko nayo, kumwambia kidogo apunguze mwendo. Tusumbua sumbua. Tuko na Vice hapa. Tuko kwenye mchujo wa wananchi. Tunaenda wapi? Kigoma. Kigoma nyumbani kwa nani? Rasta.
Nyumbani kwa nani?
Ndio, ni Ali Shaban Kamwe huyo, umepata kumsikia vizuri kweli kweli, lakini pia umepata kumsikia makamu wa rais ndani ya klabu ya Yanga Alfat Haji pia na yeye amepata kuzungumza haya bana, ni mambo mazito kweli kweli juu ya mambo ya tetesi, wakaulizana tunapokwenda huku ni Kigoma kwa nani? Ilikuwa ni kabla mchezo wao dhidi ya Mashujaa. Anakwambia huku tunapokwenda ndipo nyumbani kwa Rastafari. Bana, kodi hizi nzito sio mkatalamula. Umepata kusikia Rasta wa Kigoma ni nani?
Rasta wa Kigoma.
Yaani watu wanajiuliza maswali. Na kwa nini safari nzima wamtaje Rasta wa Kigoma? Tunakwenda nyumbani kwa Rasta wa Kigoma.
Alafu Kigoma kule kuna marasta wengi na marasta baadhi ya Wakigoma pia kwenye timu zao pia siwaoni.
Ndio.
Sasa najiuliza shida nini? Rasta huyu rasta gani?
Mambo mazito kweli kweli.
Rasta ya Kigoma hatari.
Mchezaji gani anayekiwasha kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara ambaye pia yupo wapi?
Kigoma.
Nyumbani kwao Kigoma. Ndio nakwambia huku ndio nyumbani kwao tunapokwenda.
Yeah.
Na baada ya kutua hapa Bongo, Ally Kamwe pia ulimsikia. Aya, akazungumza bwana, tumefanya mazungumzo na familia ya mchezaji. Familia imeonekana kama vile imefanyaje?
Wamepagawa.
Imefurahia, familia imepagawa. Kumbe bwana, kijana watu wanajituma nguvu nyingi, alafu mwisho wa siku anachokipata
Kumbe unamjua kijana?
Ally Kamwe ndio mazungumzo yake.
Ah, okay.
Kijana anajituma nguvu nyingi, lakini anachokipata hakuna.
Yeah.
Sasa sisi tunataka tumboreshee, ajue kwamba mpira ni nini? Mpira ni biashara na mpira unalipa.
Biashara. Yeah. Hii kodi ingekuwa kwenye mziki ningepata tabu sana kwa sababu Kigoma natoka wengi. Uliona hata ule mziki wa Kigoma All Star kuna kina Diamond, Mo, Dimpoz, kina nani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ingekuwa kwenye mziki ningepata tabu, lakini kwenye football Kigoma halafu rasi. Ah. Mbona ipo wazi hiyo. Didi Drogba! Unamjua Drogba?
Wabongo?
Drogba Bongo unamjua? Ah, sasa.
Nafahamu. Drogba Bongo. Maana Kibu Denis Prosper. Ndio Drogba Bongo.
Mkandaji.
Na ndio rasi.
Maana Kigoma kuna rasi gani?
Na ndio rasi wa Kigoma.
Au kwa ufupi tu. Ukiangalia Mashujaa pale kuna wengi wanatoka Kigoma. Rasi nani pale? Beki yao Kindamba huko na Kipala.
Anayelipwa hela ndogo. Anakuambia ipo timu kubwa analipo hela ndogo.
Ya timu kubwa basi haiwezi kuwa Mashujaa.
Huyo lazima atakuwa tu nani, Kibu Denis Prosper.
Huo Drogba, Chelsea kubwa sana.
Hivi nikuulize swali mwanangu.
Yes.
Unavyoona Yanga ko serious kweli kwenye ile deal la Kibu Denis Prosper ama ni zile jambisha jambisha Ally Kamwe wanataka wachachawishe watu?
Kiukweli Yanga hawajawahi kutabirika. Binafsi Yanga hawajawahi kutabirika na ukweli upo hivyo. Na kurudisha kwa mifano kadhaa, angalia kwenye namba 6. Watu walizungumza mengi sana, namba 6 huyu huyu huyu.
Yeah.
Mwisho wa siku labda kama mtu anakuja kuongea kinafiki tu, lakini sidhani kama kuna mtu alikuwa anafikiria kwamba Skudu Makudubela ndo atakayekwenda kuvaa namba 6.
Anaweza kawa namba 6.
Lakini pia na kurudisha Young Africans walisema kwamba ukiacha sisi Data Sport, sisi tulikuwa tunajua kwamba mgeni mwenyeji anarudi.
Yeah.
Wengi wakasema Simon Msuva, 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 Msuva. Nakumbuka ulifanya kipindi ukasema Msuva aweza akacheza Tanzania. Watu wengi wakasema Msuva, mwisho wa siku kaja Augustine Okrah.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans kuwatabiri kwa kweli ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu.
Ya sana. Kwa hiyo kujua kwamba wapo serious kwa Kibu Denis au hawapo serious, nafikiri bado sisi pia tunaendelea pia kuangalia wapo serious au hawapo serious. Kwa hiyo watazamaji waendelee kubaki na Data Sport, tutakuja kuambia sasa hii rasmi bwana wapo serious. Lakini sasa hivi uhitaji wanao.
Hii huenda wanaitisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, labda kwa maana ya kwamba wawe macho na wachezaji wao, unajua sio mbaya pia kumtisha mtani.
Ya, afu ujue kwenye football propaganda ni kitu kimoja cha muhimu sana.
Ndio.
Nakumbuka baadhi ya timu nyingi tu barani Ulaya huwa wanafanya hivyo. Mfano Cisco, wewe, mimi wewe ndo mpinzani wangu, si ndio?
Yeah.
Nikishangaa kwenye timu yako kwamba kuna mchezaji kwako wewe haumpi thamani kubwa, lakini amekuwa na ubora ambao unasaidia. Yaani mimi naweza nikaanzisha propaganda ya kumuhitaji mchezaji wako. Ushaona?
Yeah.
Wewe unaweza ukashtuka kama ukamwongeza mkataba au wewe ukaona huyu ni simuache. Mfano labda tuchukulie Simba labda Kibu Denis, labda kama walikuwa na plani kwamba tukamchukua mchezaji bora kuzidi Kibu Denis, alafu watu wakaja upande wa pili wakafanya kama wanamtaka, unaweza ukagairi kumsajili yule ili muongeze mkataba huyu, kumbe yule ambaye unamtaka ni bora kuliko huyu.
Yeah.
Kwa hiyo zingine zinaweza zikawa propaganda, lakini zingine zikawa wanamhitaji kweli, lakini propaganda kwenye mpira kitu kimoja ambacho kina nafasi kubwa sana, hasa katika nyakati za usajili.
Kuliko huyo, okay.
Pia mawakala nao wamekuwa wakifanya hivyo.
Sawa. Ndio, ni mambo hayo ya Yanga wakijambisha jambisha hivi, lakini watu wanauliza, je, kuna userious gani katika hili? Na ni kweli Yanga wanamtaka Kibu Denis? Maswali mengi hata sisi bado tunajiuliza, tunashindwa kunyosha maelezo kwa sababu bado vyanzo vyetu pia bwana, hili swala la Kibu Denis na Yanga hatujalipata vizuri, na sisi kama anavyoelewa kwenye testi tuna ufalme wetu, hivyo hatuwezi pia kuzungumza kitu ambacho bado hatujakimasta vizuri kweli kweli. Yusuf Katalambula, mfano imetokea Kibu Denis amesajiliwa Yanga, unadhani ni usajili ambao watija ndani ya Yanga ama itakuwa tu wamesajili labda kwa sababu ya kuikomoa Simba, labda kwa sababu pia aliwafunga, labda pia ni mchezaji mzuri Kibu Denis, lakini wewe unaona utakuwa ni usajili wenye tija kweli?
Yes. Yeah. Kama Kibu Denis angekuwa ni mchezaji si mzawa, kwangu mimi ungekuwa hauna tija. Lakini Kibu Denis kwa kuwa akienda Yanga aende kuathiri wachezaji 12 ambao wanatakiwa kusajiliwa wa nje, basi kwangu mimi utakuwa ni usajili bora sana kufanyika na klabu ya Young Africans.
Yeah.
Kwanza lazima watu wajue, yani tusimuongelee Kibu ana goli moja, tusimuongelee Kibu staili yake ya uchezaji, sio muonekano wake na nini.
Yeah.
Kibu kama Kibu, ukienda katika top 5 ya wachezaji ambao work rate yao imekuwa kubwa sana katika michuano ya CAF Champions League, mchezaji ambaye amepokonya mipira mingi kuliko wote. Ukienda katika top 5, mchezaji pekee ambaye anatoka katika ligi yetu ya Tanzania unamkuta Kibu Denis Prosper.
Yeah.
Na huyu wamecheza robo finali. Hawa wachezaji wengine ambao wengi anamtangulia, wengine kutoka Ahly, mmoja kutoka Esperance de Tunis. Kwa hiyo unaona kwamba ana faida kubwa sana. Pengine labda baadhi ya mechi ambazo kama unakuwa na Kibu Denis inaweza kukupa umuhimu, rejea mechi ya Mamelodi dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Angalia kile ambacho alikuwa anakifanya Max Nzengeli. Kuna muda alikuwa anatoka upande wake anarudi huko anaonekana yeye kama beki. Sasa katika mechi kama zile ambazo mnacheza na timu ambayo muda mwingi sana inafika kwenye lango lenu, unawinga Kibu Denis, unawinga Max Nzengeli pia, kwa maana wote watakupa nguvu. Nyuma yao una Kwasa Tolo yao, alafu pembeni una Joyce Lomalisa. Kwa maana una uhakika kwamba kwanza hao mawinga ambao wanakuja kwanza waanze kushindana na winga wenu, washindane kwa nguvu, washindane kwa mbio, washindane kwa kila kitu.
Ndio.
Wakishindwa pia hao ambao wanakuja kukutana nao huko wanakuwa na watu wa hatari. Kwa hiyo kama unakuwa na winga kama hao, unahitaji sasa kuwa na ubunifu hapo katikati, sasa katika eneo la ushambuliaji, basi unaweza ukaimaliza game yako. Lakini kwa Kibu kuingia moja kwa moja kwenye kosti ya Yanga kwa staili ambao anacheza na kwa mwalimu kocha Gamondi na wachezaji ambao wapo pale, ata struggle kuingia kosti ya kwanza, lakini kumtumia kama mchezaji wa mkakati fulani ni usajili mzuri. Pia kwa backup pia ni mzuri sana, lakini pia sitaki kuweka limit kwamba hatuenda labda moja kwa moja na nini, pia atahitaji na kama ataweza kupambana basi anaweza pia akaingia kwenye kikosi, kwa sababu Kibu huyu huyu alikuwa ni mchezaji wa kawaida alivyokuja kocha Robertinho akaonekana ruru katika timu ya Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi kama Young Africans watamsajili, kwangu mimi naona ni usajili bora sana wa Kibu Denis.
Kwa kumalizia, ni nyakati sahihi wa Kibu kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, labda kujiunga na miamba hii ya Dar es Salaam Yanga, kama kweli hili litakuwa lina ukweli ndani yake, unadhani ni nyakati sahihi kwa Kibu kuachana na Simba kwenda Yanga?
Kwangu mimi naona pia ni sahihi tu kwenda Young Africans, kwa sababu kama kile ambacho amekiongea Ally Kamwe hapo kwamba mshahara utakuwa zaidi ambao analipwa na klabu yake, signing fee nayo ipo ya kutosha, aangalie pesa.
Yeah.
Lakini tukisema kwamba aangalie kuhusiana na masuala mazima ya record ya kufanikiwa, pia Young Africans nao wapo katika nafasi nzuri ya kufanikiwa, kwa sababu miaka kadhaa wamecheza CAF Confederation Cup, lakini pia wamechukua ubingwa wa ligi, lakini pia bado mwaka huu pia na nafasi ya kuchukua ubingwa na nafasi pia ya kuchukua kombe la FA.
Ndio.
Lakini ukiangalia Young Africans sio timu ambayo labda mwakani unaweza ukawapa asilimia chache labda kukosa kombe lolote. Wana advantage kubwa pia ya kuweza kuchukua kombe, kwa sababu ukiangalia Azam bado wanajitafuta, ukiangalia Simba Sports Club wanaenda Pengine labda tunaweza kuona Simba ambayo inaenda kuitengeneza timu yao mpya. Kwa hiyo kuna mawili, kama timu yao ataitengeneza na itapikwa haraka zaidi inaweza kufanyika, lakini kama bado atahitaji muda unaweza kuona Young Africans pia akaendelea pia kuwa na mafanikio.
Yeah.
Kwa hiyo kwake yeye Young Africans si timu ndogo, kama ataamua kufanya hivyo, kwangu mimi kila la heri, itakuwa bora sana kwake yeye.
Ndio, kama watafanya hivyo basi mambo yatakuwa mazuri kweli kweli, lakini kwa Kibu Denis na yeye anatakiwa kila la heri na ndugu yangu hapa Yusuf Katalambula. Lakini wacha nikwambie tu ya kwamba wakati sisi tunaendelea kupa kile kilichokuwa bora kweli kweli, na tunaendelea pia kuzishimba taarifa za Kibu Denis kutakiwa ndani ya klabu ya Yanga, basi endelea pia kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli yenye mambo mengi ndani yake. Lakini pia wacha nikupongeze wewe ambaye unaendelea kufuatilia kampuni yako pendwa kweli kweli Mabati Bora TZ, na hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo bwana, bila kusahau mfano wa kigeni anapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Lakini kama itoshi, endelea pia kufurahia maisha ya Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Dar es Salaam Tanzania. Wasiliana nao ili kusafirisha mzigo wako vizuri. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sio kupata taarifa njema kweli kweli za Tan Nice. Ni wauzaji hawa, lakini pia ni watengenezaji wa pool table mazuri bwana. Kiwanda kinapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Fika kiwandani uweze kuchagua pool table safi kwa ajili ya matumizi yako. Biashara yako na dolola, shida haujui ni nini, basi upelekee pool table, vijana waendelee kuenjoy. Alafu baada ya hapo usipige kelele sana, wenyewe utaona watajazana na maokoto pia utatengeneza vizuri kweli kweli. Ola Product ni miongoni pia mwa sabuni nzuri na bora kweli kweli za maji, zinatumika kwenye matumizi mbalimbali. Unaweza kudekia, kuoshea vyombo, kusafishia mwili wako, lakini kama itoshi pia kufulia nguo zako. Fanya hivyo ili uonekane nadhifu kweli kweli, maana pia sabuni za Ola zina harufu nzuri na zinalinda familia yako dhidi ya bakteria. Mambo ni moto kweli kweli, unaweza kuletea popote pale ulipo ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa Nicholas John, nyakati zote hizi nilikuwa naye hapa ndugu yangu Bwana Yusuf Katalambula, ni mwamba kweli kweli kutoka Tabora. Mimi ni fahari ya Morogoro mji kasoro bahari. Itoshe tu kusema nyuma ya kamera yuko Odonolo wailalika masala.